Ebana, ni aje mwana wa familia wa channel ya Bio Media, hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi kama official Rose D bwana, niko vyema sana. Nikukaribishe, karibu tena tuangazie zile taarifa mbalimbali. Bio Media tunakuhabarisha udaku, habari za kijamii, siasa, michezo, burudani, unaweza kujipatia hapa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujagusa alama kengele, huja tu subscribe, hujaanza kutufuatilia. Karibu sana, uko sehemu sahihi, utaweza kujipatia habari mbalimbali, kipi kimeweza kumake headline, kipi ambacho kimekuwa ni trending kwenye mitandao ya kijamii na unatamani kujua kwa kina, utapata kufahamu kupitia channel yetu ya Bio Media, nikiwa hapa kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kukuhabarisha. Sasa Mange bwana ametoboa siri ndoa ya Kajala kimya kimya, ampongeza, amewekewa ulinzi kila mahali. Harmonize ndo basi tena. Sasa unajiuliza mambo yamekaaje katika story hii, gather here, alafu twende sambamba mpaka tamati. Na ni habari ambazo zilitokana na ripoti ya hivi karibuni ya gazeti la Mwanaspoti, ambazo habari hizo zinaeleza kuwa msanii maarufu wa filamu nchini Tanzania, mwanamama Kajala Masanja amevalishwa pete ya uchumba na mpenzi wake ambaye bado jina lake limehifadhiwa kwa usiri wa hali ya juu. Taarifa hizo bwana zimeweza kuzua gumzo mitandaoni na miongoni mwa wadau wa tasnia ya burudani, ambako inaelezwa kuwa bado baada ya kuvalishwa pete, mwanamama Kajala alivyovalishwa tu pete hiyo, Kajala amewekewa ulinzi binafsi na mchumba wake huyo tajiri, hali ambayo imekuwa ikionekana katika maeneo mbalimbali anapojitokeza. Yuko na walinzi wake binafsi wamekuwa wakionekana wakimsindikiza katika shughuli pamoja na mikusanyiko ambayo anahudhuria hivi karibuni mwanamama huyo. Na habari hizo pia zinadai kuwa Kajala amewekewa masharti kuachana kabisa na mambo ya kiki zinazohusiana na mambo ya mapenzi mapenzi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mchumba wake hataki kabisa mahusiano yao yachafuke kwa mambo yasiyo rasmi au yenye utata wa kisanaa au kisiasa. Na Kajala alipozungumza kwa ufupi na vyombo vya habari alisisitiza kuwa sasa ni wakati wa kufanya mambo yake kimya kimya. Alisemaje? Si lazima kila kitu kiwekwe hadharani, na kuongeza kuwa kuvaa pete ni jambo la kawaida kwa wanawake, kwamba siku hizi kila mtu huwa anavaaga pete, na kuwa na walinzi binafsi ni kwa sababu za kiusalama tu na si vinginevyo. So jibu ambalo alitoaga mama Kajala au mama Paula alisema hivi: wow, hizi habari unazonipa ni jambo la heri kwangu, lakini niseme tu kuwa kwa sasa mambo yangu ya mahusiano siwezi kuyaweka wazi. Kama suala hilo lipo basi vyema zaidi kwangu, aliweza kusema Kajala kwa maneno ya tahadhari, akisisitiza umuhimu wa kutunza faragha katika maisha yake ya sasa ambayo anayaishi sasa. Licha ya kutoweka wazi uhusiano wake, hatua hiyo imeibua mjadala mkubwa pia mitandaoni, baadhi ya mashabiki wake wakimpongeza kwa hatua hiyo ya maisha mapya, huku wengine wakijutia kuwa walikuwa miongoni mwa waliomkatisha tamaa kwa sababu ya umri wake ama historia yake ya kimahusiano. Hivyo wanajuta kwamba kwa nini waliwahi kumkashifu pengine kwa umri wake, pengine kwa stories zake ambazo aliwahi kuwa nazo, skendo skendo zile tunaita. Sasa kwa sasa wadau wengi wa burudani wanaendelea kufuatilia hatua kwa hatua maisha mapya ya mwanamama Kajala, huku akisubiri kwa hamu kabisa kama hatima yake ataamua kumweka wazi rasmi mchumba wake ama ataendelea kulinda faragha hiyo kama ambavyo kwa sasa anaendelea kufanya. And of course baada ya taarifa ya kuolewa kimya kimya kwa Kajala Masanja, mama mwenye mtoto mmoja, na mashabiki kumpongeza mitandaoni, dada wa taifa Mange pia amepata wasaa wa kumpongeza kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo, na ilikuwa inasomeka hivyo: hongera sana shogango kwa kuamua maamuzi sahihi, kwa kuamua kuachana na vitoto vidogo ambavyo vilikuwa havina future ya maisha, vilikuwa vinakuchafua tu, ulionekana huna adabu wala heshima, lakini kwa sasa huyo pedeshe kakuheshimisha na usimwache. Hiwe fundisho kwa wenye umri kama wako, waachane na vitoto vidogo, watafute wanaume wa maana, sio kujizalilisha tu mitandaoni. Jamani, ni salamu za pongezi ama ujumbe wa pongezi kwenda kwa mwanamama Kajala Masanja ambaye inasemekana tayari yuko na pete mkononi, lakini pia akiishi maisha ya walinzi wa binafsi kila anakwenda, kila anapojitokeza katika shughuli mbalimbali kutoka kwa mpenzi wake Pedeshe tajiri kabisa. Na ilitamatishwa hivyo na mwanadada Mange kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo kuhusiana na Kumpongeza Kajala kuamua kuachana na vitoto vidogo, kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuolewa na mtu mzima mwenzie. Pengine nini maoni yako wewe ambaye unatazama chaneli yetu ya Bio Media na kutufuatilia kwa karibu kabisa? Hii imekupa funzo gani mara tu baada ya Kajala kuamua kuachana na Harmonize mazima na kuamua kuolewa na mtu mzima mwenzie? Hebu niandikie kwenye comment section juu ya hili. Baada ya kuandika comment yako hapo chini, tutapita nayo next video. Jamani, hope umeweza kuenjoy mwanafamilia, mtazamaji wa kila saa na story hii. Endelea kusubscribe kwa nasi kwa ajili ya kupata update nyinginezo.